Baraza Kuu la Kitaifa la Ushauri wa Kiislamu Kenya wamejitokeza leo kulaani vikali msimamo wa Waziri wa Elimu Bwana George Magoha kuhusu swala la ushoga wa wanafunzi shuleni.
I said, for example, if you are a homosexual in a boarding school and you are hopping from a bed of another student to another, your rights end there. You can be a homosexual, a good homosexual who doesn't disturb anybody. You go and do your thing when you're out of school. You get the point? Oh, I'm not against homosexuals, but if you are going to move like the ones we have found from moving from 1, 2, 3, 4 beds, those ones we have proclaimed that they shall be day scholars.
Magoha yeye hana shida kabisa na dhambi hili, bora tu hawendi boarding, wanaenda mchana kusoma, warudi nyumbani. Sisi kama viongozi wa dini na Baraza Kuu la Ushauri wa Kenya tumeshangazwa na msimamo wa Magoha, Profesa Magoha, msimamo ambao ni wa kupigwa vita na kila binadamu anayejua haki za kibinadamu nzima.
Vipi leo useme wasifanye shule wakafanya majumbani kwao badala ya kukemea?
Wakizungumza kutoka hoteli ya Panorama jijini Mombasa, viongozi hao wameonyesha kushangazwa na msimamo wa Magoha wa kutopinga ushoga shuleni.
Sasa jambo ambalo hata hayawani, wanyama wa mwitu na tunaoishi nao ambao hawana akili, hawaendi shule, hawafanyi ushoga na usagaji. Wewe Magoha utatuambiaje kwamba as far as mtoto hayuko boarding, aenda mchana kurudi nyumbani, huna shida na ushoga wake na usagaji wake? Na wewe ni profesa, kwani huna akili? Una shida na mnyama wewe? Kwa hivyo sisi tunakwambia stop it. Change your statement, Bwana Minister. You are misguiding this nation. You are misleading this nation.
Hilo hatuwezi kukubali kwa sababu aliyekataa ni Mungu, si serikali ya nchi yoyote ambayo ina uwezo wa kuruhusu swala kama hili, isipokuwa ni kwamba inakiuka maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Bwana Magoha, sisi tunakukushauri kwanza, kauli hii, huo mdomo unatengeneza na mdomo unaharibu. Kila siku ninawaambia jamaa, chungeni mdomo wa Kenya. Wewe ni waziri, unatoa maneno kwenye mdomo wako ambayo yanaudhi umma wa Kenya. Hakuna mzazi yoyote anayekubali mtoto wake afanye shoga.
Kama ni mtoto wa kiume ama wa kike anajikuta amenaswa, mwili wake umenaswa katika jinsia ambayo hakuitaka. Body frame yake inaweza kuwa ni ya kiume ama ya kike, lakini tabia yake, kuona mtoto wa kike yule ana tabia za kiume kiume, akicheza michezo ya kiume kiume, amenasika katika umbo la kiume, hahitaji kusaidiwa. Na huku pia ukakutana naye mtoto wa kiume, mwili wake ni wa kiume, lakini tabia zake amejivunja vunja, ana tabia za kike, amekuwa trapped katika female gender. Kwa hivyo haya ni masala ambayo yanahitaji kushughulikiwa vilivyo, si kuambia watu tu ndio wakifanya majumbani kwao ama mtaani kwao.
Msimamo wa waziri wa elimu kwa wanafunzi wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wasijiunge na shule za bweni umepingwa vikali na shirika hilo na kusema kuwa msimamo huo uko kinyume na sheria ya kiimani na kisayansi.
Kama vile babake Magoha alivyofanya. Babake Magoha hakuwa gay, ndio akapatikana yeye. Mamake Magoha hakuwa lesbian, ndio akapatikana yeye Magoha. Sasa ukituambia kwamba you have no problem with these people as far as they don't go to the boarding school, I have no problem. Waende day school, waende nyumbani, na huo shoga na usagaji uendelee. Bwana Waziri, we are saying no in capital letter, no, you are wrong. Na umenyamaziwa sana wewe. Kanisa limefunga mdomo, sisi kama msikiti hatufungi mdomo. You are wrong.
Hiyo kauli urudi tena kwenye vyombo vya habari, utangazie taifa kwamba hiyo umeiondoa, na ikiwezekana kuundwe jopo maalum.
Ya kushughulikia hizo shule ambazo za watoto mashoga, na wajulikane watoto hao wanafanywa ni walimu au wanafanywa ni wanafunzi wenzao ama ni watu kutoka nje, ijulikane. Na mtu akipatikana kwamba ana hatia awekwe ndani. Hizi jela hazikujengwa za kuwekwa mahindi, zimejengwa jela kuwekwa Wakenya wenye na makosa. Kwa hivyo wewe una haki ya kumfunga mtu ambaye anachafua mtoto wa shule, tena anamfanya shoga, wala si mwanamke, anamfanya shoga mtoto wa kiume. Hilo sisi tunasema hatutakubali mpaka tufe na hatutakubali mpaka kiama.
Waziri kutoa mwelekeo kama huo bila kwanza kuita interreligious organization wa discuss masala hayo yana athari gani kwa jamii na yataweza kukabiliwa vipi. Wewe basi na uprofesa wako umetoa tu hukumu, ukaua, ukafanya kila kitu. Kwa haya ni masala ambayo yanahitaji kushughulikiwa vilivyo, si kuambia watu tu ndio wakafanya majumbani kwao ama mtaani kwao.
Shirika hilo limeomba Rais Kenyatta kuingilia kati kuhakikisha msimamo wa Magoha haupati mashiko.
So change your stand and you must apologize to this nation. Lazima Magoha uombe msamaha. Unafanya makosa makubwa. Sijui profesa vipi wewe. Na kama labda yeye mwenyewe pia ni chama hicho, basi tuambie. Hasa ikiwa rais wa Kenya mwenyewe anajua Ukristo unapinga haya, Yesu anapinga haya, Uislamu unapinga haya, Muhammad anapinga haya, Mungu hataki, na mfano ni Sodoma na Gomora, Mungu aliangamiza. Wewe Waziri Magoha umesoma kwa nani elimu hii ya kwamba una shida na ushoga, bora uende skuli mchana usiende usiku? Umesoma kwa nani?
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka hoteli ya Panorama jijini Mombasa, jina langu ni Kelvin Mandila.